Emotion, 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 emotion.
Bro, unaonekana bado uko sawa, maana sio kwa hali niliyokuwa nayo kipindi unatoka ndani. Au bado kuna tatizo la kutatiza? Niambie bro.
Ah, kwa upande wangu mimi niko vizuri kabisa. Kuhusu hilo ondoa shaka. Tunaweza tukaenda sasa.
Badi, muda mfupi unataka kuniambia uko sawa. Sasa mbona unaondoka bila kufunga mlango?
Najikuta nakuwa mrefu wa kusahau sana rafiki yangu, lakini sio kesi. Unaweza kutangulia sasa, mimi tafunga mlango. Wewe sasa, mimi nahitaji kuondoka, naacha mlango wazi. Hii ni kwa ajili ya matumizi yako ya nje, lakini kwa usalama wako usitoketoke nje ovyo. Haitaki mtu yote yule akuone.
Nilikwambia nikija kwa wakati mwingine nitakuja kitofauti na sio yule Miki ambao umemzoea. Naongea kwa mara ya mwisho, niambie Chi yuko wapi?
Jamani, mimi nishakwambia sijui Chi alipo. Zaidi ukiniforce nitajikuta na kudanganya tu. Afu mkiniachia hivyo hivyo nishiko na niumiza.
Oh, unaumia eh? Basi hivyo hivyo na mimi ndo ninavyoumia kumkosa Chi. Yaani ni heri unidanganye kuliko niambie hujui Chi yuko wapi.
Miki, sometime akili ni bora kuliko nguvu. Mimi naona natumia nguvu nyingi sana.
Hii ina maana gani? Ina maana ninachokifanya hakina maana, sio?
Unajua, nguvu haiwezi kumfanya mtu kuongea kweli, zidi tu utaishia kumzuru, lakini akili ina nafasi kubwa ya ushindi katika mchezo wowote ule.
Oh, kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Mi na wazo hili litamfanya aongee bila hata ya kumfosi.
Ni wazo gani?
Mamdogo, kule kutoka hata sikwema.
Shida nini hasa mwanangu?
Mamdogo, nadhani unamfahamu rafiki yangu Chi. Yeye alitarajia kuolewa na mwanaume aliyakuwa hajamjinsia, hivyo akaamua kuchukua maamuzi ya kutoroka kwao. Sasa huyo mwanaume anafanya kazi ya kumfuatilia mimi nimueleze yupo wapi.
Mungu wangu makubwa. Sasa unafahamu huyo mwenzio alipo huyo Chi mwenyewe?
Hapana, mimi sijui Chi alipo.
Kwani umemweleza kuwa ufahamu chochote kumuhusu Chi?
Nilimweleza, lakini anachodai ni kwamba Chi ni rafiki yangu mimi, kwa naweza nikawa najua mambo yake.
Usijali mwanangu, na imani ufahamu chochote kumuhusu Chi. Usijali. Sasa mimi ngoja nijiandae, sina cha naenda kwenye mkono.
Alosema mapenzi pesa ananitesa, au sababu ya umasikini wangu, umasikini wangu. Alosema mapenzi pesa ananitesa, au sababu ya ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa
Sio wazo zuri wewe kurudi kwa sasa. Hali ya kuwa wanatambua kuwa hauko humu, ingalia kuwa uko humo humo. Tafadhali usifanye jaribio lolote la kutaka kurudi kwa sasa hivi. Kwa sasa sioni kama wanakutafuta na wala sioni jitihada zozote za wao kuendelea kutafuta, ila hii ni kwa usalama wako. Jitahidi mdogo wangu. Hiyo namba ulionayo, tafadhali usijaribu kumpa namba hiyo mtu yoyote. Hii namba ni kwa ajili ya mawasiliano yangu mimi na wewe. Hiyo ni kwa usalama wako. Kaka, mimi kinachonisumbua na kunisukuma kwa nguvu nirejee ni yule mwanamke ambaye nimemwacha huko. Nahisi kabisa sasa hivi ananifikiria vibaya, na sio kunifikiria vibaya tu, hata mimi pia najisikia vibaya pindi taarifa zangu zinaposhindwa kufika kwake kwa muda husika. Kwa najikuta napata sana matamanio ya kurudi. Pole sana. Ingekuwa vizuri zaidi kama ungenijulisha jina la huyo binti, pia ukanipatia namba yake na mahali anapoishi. Tamfikishia salamu hizo. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Itapendeza sana kama utafanikiwa kumpata mwanamke huyo. Anaishi mtaa huo huo, si mbali, na kwa jina anaitwa Chimpaye. Kaka, halo kaka, halo.
Emotion, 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 emotion.